Bana, mnyama Simba bado anaendelea kushusha vyuma. Bakari Msimu naye ametua unyamani. Tuko na mwamba GB 64. Usajili wa vijana huu GB 64 kwanza. Umri nimeona pale mdogo kweli kweli.
Sisi timu yetu ni ya mchaka mchaka, si umeelewa eh? Ni timu ya mchaka mchaka, kwa lazima upate wachezaji wenye umri mdogo, na ndio maana umeona tunasajili vijana wasiozidi miaka 25, si umeelewa? Ndio wachezaji ambao wanatakiwa ndani ya nini, ndani ya Simba. Na siku zote Simba watu wengi wanashindwa kuelewa. Simba usajili si tulimaliza tangu dirisha dogo, si umeelewa? Yaani sajili zote tumefanya dirisha dogo. Pale ndio unapata pale aina ya wachezaji ambao unawafanya nini, unawataka. Si umeelewa? Na naweza nikakupa dalili. Wengine waliletwa, wengine wakaambiwa bakini huko huko, tumikieni vilabu vyenu. Lakini dalili inaonyesha kwamba huyu mchezaji wa Simba walipokutana na Simba hawakuruhusiwa kucheza.
Mnyama alikuwa ameshamaliza.
Yaani tumeshawasajili, tumemaliza, mkataba yao inazungumza utakiwi ucheze na mwajiri wako. Ndio mkataba wa Simba unavyozungumza. Kama nakumbuka mechi ya mwisho ya Coast na nani, Msimbo alicheza? Nathaniel Chilambo, Simba na Azam alicheza? Haya, ukienda Kevin Nashon alicheza? Ni mmoja tu ndo alikuwa anaruhusiwa aendelee kucheza, Chobwedo, ambaye zamu yake kesho.
Chobwedo. Yule tunaangusha.
Umeelewa eh?
Sawa. GB, huyu Bakari Msimu ni mchezaji wa namna gani? Kwa maana kuna baadhi ya watu wengi hawamjui GB 64.
Kwanza ni volatile player. Kwa namba za especially namba za mbele zile. Msimbo ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia. Si umeelewa eh? Ana uwezo wa kucheza kama namba 9, umeelewa? Ana uwezo wa kucheza kama namba 10 second striker. Yaani namba zote zile za mbele pale ana uwezo wa kucheza. Hapo ni mchezaji ambaye mwenye spidi. Si umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana spidi hapo ana nguvu. Yaani kila kitu unachokijua wewe anacho. Ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kupiga vichwa. Yaani sifa zote za kimpira zote afanya nini? Anazo. Ball brain, ball balance, ball techniques zote ziko ndani ya mwili wake. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu kama kile wanachokupa professional player, isipokuwa anakuja Simba, anakuja kuitafuta sasa experience. Yaani yule ana tofauti na Dilunga. Unamkumbuka Dilunga? Hassan Dilunga. Yaani yule mtoto ana tofauti na Hassan Dilunga. Umeelewa? Kevin Nashon ana tofauti na Ndemla. Umeelewa? Ukija nani Kagoma ana tofauti na Mkude. Si umeelewa? Yaani tunarudisha ile Simba yetu ile na Mzamiru Yassin. Tunarudisha ile Simba yetu ya kipindi kile. Wachezaji wa ndani ndio watakuwa wengi watakaotumika kuliko nini? Si unajua tutajiandaa na AFCON. Kwa wachezaji bora wote wale ambao wa timu ya taifa wote wanakuja Simba na watapata nafasi, watacheza na watakuja watalitumikia taifa mwakani vizuri.
Mali ipo kweli GB 64?
Msimbu? La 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 la.
Chuma kweli kweli GB.
Hivi umepita kwenye comment? Umeona kuna mtu ana comment vibaya?
Comment naona ziko vizuri.
Sijui umeelewa? Labda sijui wale wanafiki wetu wale wasioipenda Simba, wanaoichukia Simba kwa sababu zao. Lakini Msimbu sio mchezaji wa kawaida. Yaani Coast leo ukiamua lete mchezaji mmoja tu ambaye aloibeba Simba na Coast mabegani ni Msimbu.
Chuma kweli kweli.
Chuma kweli kweli ndio alosababisha Coast mpaka ifike nini? Ifike hatua ya nusu finali kwenye FA. Yaani yule mtoto ana tofauti na nani? Na Abdurrahman Sop. Namkumbuka Sop? Sasa hivi ambaye alitimkia Coast akaenda Azam. Yaani na Msimbu hawana tofauti. Yaani uchezaji wao isipokuwa Msimbu ameongezeka kwenye spidi na nguvu. Sopu yani spidi kidogo sio kubwa sana, lakini Msimbu ana mbio.
Kwenye hizi sajili ambazo mnyama amezifanya, Kevin Nashon, hizi sajili tatu, Bakari Msimu, ipi ambayo Nathaniel Chilambo, ipi ambayo inakupa mashaka?
Hakuna anaonipa mashaka. Sajili zote zilizofanyika Simba zimefanyika kwa utulivu mkubwa. Ngoja nikumbushe uongozi wa Simba ulivyo. Hii kamati inayofanya usajili sasa hivi ndio kamati iliyokuwa inafanya usajili kipindi kile. Ndio kamati ambayo ilomleta Chama, ndio kamati ambayo imemleta Kasolo. Mtu mmoja tu ndo alipungua, marehemu Hans Poppe ndo hayupo. Lakini Magoli, ukija Mlamung'ambi, ukija Mkwabi, ndio watu ambao walihusika katika kuwaleta hao wachezaji. Clatous Chota Chama, Lali Bwaria, Chikwende, Jose Luis Miquissone, Kagere, Kayata, Onyango, hao wachezaji wote waliokuja ndio waliletwa nao watu na ndio wanaofanya usajili sasa hivi.
Sisi sio kama timu fulani usajili unafanywa na rais. Huwezi ukamsumbua Magoli sasa hivi. Yaani Magoli sasa hivi yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Yeye ndio rais wa timu. Mangungu yeye ndio rais wa timu. Alafu aanze kuhangaika kutafuta wachezaji. Kuna kamati maalum ambayo ndio inahangaikia na masuala nini ya usajili. Wewe unatoa maoni tu. Na ndio maana Yanga tunawashauri siku zote. Achaneni na rais, mwambieni ukweli, akae pembeni, atengeneze jopo la mafundi la kamati ya ufundi ambao ndio itatafuta nini hawa wachezaji. Na ndio maana mwaka jana, msimu wa mwaka jana amechemka. Uwezi ukafanya kazi zote wewe peke yako. Umeelewa? Yaani wewe ndio rais, wewe ndio unatafuta wachezaji. Tengeneza watu, jopo la wataalamu ambalo ndilo litatumika katika kutafuta nini wachezaji. Mwaka mmoja tu ndo alifanikiwa, lakini siri zilikuwa zinavuja Simba. Simba maskauti wanatafuta wachezaji, wakishawapata wakija kutoa dondoo tayari zinavuja, Yanga anaenda anapita nao. Lakini baada ya zile siri watu kuziba yale magepu, ina maana tayari amekosa nini? Amekosa njia ya kupenya na kupata tena wachezaji waliokuwa bora. Na hata sasa hivi unaona hapa wanayumba kwenye usajili kwa sababu hawana jopo la watu ambao wanaweza wakatafuta nini, wakatafuta wachezaji.
Bwana Keletso ametua nchini Tanzania.
Keletso tangu jana, umeelewa, tangu jana mimi rafiki yangu kutoka South Africa Jimmy Smart kanipostia, ananiambia bwana Keletso huyo na wakala wake wanakuja wapi? Wanakuja Dar es Salaam. Umeelewa bwana? Nikamwambia yeye chuma chetu hicho tayari tushamaliza. Kwa hiyo ameshaingia sasa hivi yupo ndani ya nini? Ndani ya Msimbazi.
Huna shaka na Keletso Jibisi na uwezo wake, performance yake uwanjani?
Wewe mchezaji kapita Mamelodi Sundowns. Amekulia kwenye academy ya Mamelodi Sundowns. Hivi kwa mchezaji wa aina gani? Na tayari ana taji. Umeelewa? Ana taji la African Football League, amevaa medali yule. Si umeelewa? Ana mataji ya ligi mengi ya South Africa amevaa. Karibu ni matano. Hasa mchezaji una mashaka naye gani? Umri miaka 29 anaenda 30. 28, 29. Umeelewa? Ila bado ameshakuwa nini? Matured. Ukiona mchezaji anatoa assist 11 katika ligi ya South Africa, huyo mchezaji sio mchezaji wa kawaida. Ni miaka 10 sasa hivi. Keletso ndo amekuja kuvunja tena rekodi. Mara ya mwisho ni miaka 10 nyuma ndo kuna mtu alipata assist 12. Keletso ndo tukakaa miaka 10 hakuna mtu aliyofikisha assist 10, 10 above. Keletso ndo mtu wa kwanza amefikisha assist 10 na goli 6. Kwa amehusika katika goli 10 na 17.
Huyo naye huna shaka naye.
Sina shaka.
Chuma kweli kweli.
Chuma kweli kweli, mimi sina shaka kabisa na Keletso.
Kuna huyu Ibrahim Doumbia naye ametua nchini.
Doumbia ni striker. Ni top scorer wa ligi ya nini? Wa ligi ya
Kwa ni Mali.
ni Mali, ligi ya kwao. Ni top scorer. Umeelewa? Kamaliza na goli 19. Amecheza mechi 27, ana goli 17 na ana assist 6. Kwa hiyo amehusika kwenye goli 23. Ni MVP kule na ni mfungaji bora. Umeelewa? Kwa hiyo yupo amekuja na moja kwa moja amefikia kwenye nini? Kwenye viwanja, anafikia kwenye viwanja vya nini? Vya Kagame huko. Kwenye viwanja vya Kagame Cup tunaenda naye Rwanda, wanaenda kukiosha, hakuna masiala.
Simba inaondoka kesho bwana.
Simba inaondoka tomorrow.
Mtarudi na kombe lakini.
Tunarudi na kombe. Sio wenyewe tunaenda Arusha, tutakwenda huko.
Kuna wengine wanajiuliza kwa nini aingie kwenye majaribio, kwa nini msichukue moja kwa moja?
Majaribio ni maneno yao wanaongea tu, lakini yule mchezaji hayupo kwa majaribio. Yule amekuja moja kwa moja. Umeelewa? Amekuja moja kwa moja. Na hata kama amekuja kwenye majaribio, timu kubwa ndo zinaletewa wachezaji, mawakala wanaomba wachezaji wao waje kufanya nini majaribio. Umeelewa? Lakini Simba ni timu kubwa, ndio maana unapata ofa kama hizo. Lakini timu yako ikiwa ndogo utapata wapi hao wachezaji? Sasa hawa watani kwa mfano wangempata mchezaji kama huyo, hata kumjaribu asingemjaribu, angemsaini kwa sababu hawana wachezaji. Na ndio maana unaona sisi tunatambulisha wachezaji, wao wanatambulisha makocha. Wewe kuna kocha eti kwa ajili kaletwa kwa ajili ya set piece tu. Kwa moja kwa moja hapa mpira hakuna, wanajua kabisa timu tutakuwa hatuna. Yaani wao wajifunze magoli ya nini? Magoli ya faulo. Hamna mpira hapa.
Kwani huwa hayupo Jibisi na kocha?
Faulo ni nature ya mtu. Huwezi ukamfundisha mtu kupiga faulo. Umeelewa? Manchester tangu aondoke Beckham, sasa hivi anapiga faulo kaza Beckham nani? Kama singekuwa faulo zinafundishwa, si angefundishwa mtu mwingine awe kama Beckham. Barcelona anayepiga faulo nani? Messi ulikuwa ukiweka nje ya 18 kamba. Sasa hivi kuna mtu kafundishwa kama Messi. Cristiano Ronaldo Real Madrid ukiweka nje ya 18 kamba. Sasa hivi Real Madrid yupo mwe mtu anayepiga hizo faulo. Wewe bwana vipi bwana, faulo zinafundishwa bwana.
Jibisi nani? Kwani timu kubwa hazina kocha kama wa aina hii?
Hakuna. Hakuna kocha wa hivyo duniani. Real Madrid hawana huyo kocha. Wewe ndio kwanza Yanga wameanza. Mimi sijawahi kusikia. Mimi ninachofahamu head coach Jopo la makocha wa ufundi wale. Makocha wale ndio wanaoperate katika hivyo vitu. Kocha mkuu lazima ajue foul hapa inapigwaje, mbinu zinakuwaje. Mbinu ni wachezaji wenyewe. Yaani set piece ni nature, yani from the player. But not to be a lesson to the player. No. Si umeelewa? Yaani set piece. Umeelewa? Ina maana hii ni nature from the player. Lakini it is not a lesson to the player.
Huwezi kumfundisha.
Huwezi hata kupiga kichwa, afundishwi mtu kupiga kichwa. Kupiga kichwa ni mchezaji mwenyewe, energy yake, yani nature yake. Mtu kama wewe utamfundisha Mwamnyeto kupiga vichwa? Utamfundisha Lucien Ndilu kupiga vichwa? Utamfundisha nani Tula kupiga vichwa? Ina maana vichwa ni yeye mwenyewe kwamba huu mpira anaenda nao. Cristiano Ronaldo kwa hiyo kule kuganda juu kule kafundishwa. Sio angefundishwa wengi basi wangepatikana kina Mbappe nani, watu wangefundishwa kupiga vichwa. Vichwa ni nature ya mtu. Abedi Mziba kafundishwa na nani kupiga vichwa? Leo yupo mtu kama Abedi Mziba? Yaani kipatikana kona tunajua hili ni goli. Si umeelewa?
Kwa hiyo kocha huyu
Hakuna hawa hawana wachezaji wa kuwatambulisha. Bado wanaendelea na usajili wachezaji, mikataba yao bado hawajakubaliana nao. Simba sisi usajili tuliufanya mapema, ndio maana unaona tumetambulisha mapema. Lakini hawa hawana wachezaji bado, ndo wanahangaika sasa hivi. Ndio maana wanatambulisha tambulisha ovyo. Wanaweza wakamchukua hata mfutafuta vidonda nao wakatambulisha, wakakwambia huyu ni kocha wa kufuta vidonda. Hawana wachezaji wa kuwatambulisha.
wamemtambulisha Chuga, Ibrahim Mihambo kutoka Mashujaa.
Chuga tu mmoja. Si ndio hao ndani humu? Wachezaji ambao hata kama ukiwaambia njoo ucheze Yanga bure anakuja. Lakini kiuhalisia wachezaji, hata sisi tumeanza na vyuma vya ndani, vya nje vyote vishatulia na vipi? Kwani wewe wachezaji wote nilokutajia, hawajuzi sikukutajia. Alivyotambulishwa Kevin Nation sikukutajia kwamba hapa atakuja fulani, akitoka fulani atakuja fulani, akitoka fulani atakuja Chobwedo.
Ulizungumza.
Si ndio anakuja? Ina maana sisi sajili sisi tunahusishwa katika kufanya nini, kufanya hizi sajili. Tunaulizwa bwana huyu vipi mlete, huyu vipi fresh tunamsoma. Kwa hiyo hawa hawana wachezaji wa kuwatambulisha, ndio maana wanatambulisha makocha ovyo. Makocha wasaidizi watakuwa wangapi ndani ya Yanga sasa? Wanne. Sasa benchi la ufundi lina makocha wanne.
Head coach Manqoba.
Manqoba.
Huyu alitambulisha leo Simo.
Huyu dada waongo, yule sio fitness, yule ni msaidizi. Wale ni wasaidizi. Kila mwalimu anakuja pale na makocha wake wasaidizi. Huyu bwana amekuja na watu wake hawa, jopo lake la watu wawili. Kwa jumla kwa ngapi? Hawa wengine kina Molini huwezi kuwafukuza, na yule mwingine Malawi unawavunjia vipi mikataba hawa? Hela iko wapi? Kwa hiyo wataendelea kubaki kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana kabisa uongozi wa Yanga unaitia gharama timu. Uwezi ukawa na jopo la, unajua miluzi mingi huwa inafukuza nini? Inampoteza mbwa, sio? Kwa hiyo hawa washauri, kwa sababu makocha wasaidizi wale ni washauri wa mwalimu. Kila mtu atakuwa na mshauri kivyake. Yule ana wa South Africa wenzie, maana hawa watakuwa hawana kazi, hawezi kuwasikiliza hawa. Wanaona aibu kusema kwamba huyu bwana ametaka wasaidizi wake, kaja na wasaidizi wake. Hawa wanatakiwa watu wataoje, hawa wanafanya nini sasa? Na huyu Molini si Msomali? Sasa utamfukuza Msomali mwenzio? Ngumu.
Sawa, JB bwana, dili la Peter Shalulile kutua Simba ni kama sasa linakwenda kufa JB sina.
Unajua, ngoja nikwambie. Sisi tunamfuata mwalimu wetu alichosema. Ikishindikana msihangaike na striker. Tunabakia na nani? Na Mpanzu.
Force number 9.
Force number 9. Mpanzu tosha. Kuna Suleiman mwalimu na Mpanzu, biashara imeisha. Simba ya mwaka jana ile hakuna nani atakayepona. Simba ya mwaka jana ile ni ugonjwa wa kansa, uponi mpaka unaingia kaburini. Wewe bwana vipi?
Simba mwaka jana ile. Ya msimu uliopita huu.
Ile Simba ile, Simba ya msimu uliopita. Ile ni Simba ile ni sawa sana ugonjwa wa kansa, hakuna kupona, wote kwa unapigwa mionzi tu mpaka unaingia kaburini. Mimi sina wasiwasi. Mimi ili mradi viongozi wangu wamenisikiliza. Haula yupo, Ribe Segwe yupo, Mpanzu yupo, Chama yupo, Mwalimu Suleiman yupo, idadi wametuongeza tena mwaka mwingine. Kibabage yupo, mna mashaka gani?
Kulikuwa kuna tetesi za Libasse kuondoka JB.
Libasi ataenda wapi? Sasa hivi nimetoka kuongea na Mediali.
Yupo sana.
Mediali sasa hivi nimetoka kuongea naye hapa. Amenihakikishia kabisa chuma kipo. Nimemwambia mkuu vipi? Mkuu wangu wa idara, hebu niambie. Akanambia usiwe na wasiwasi. Chuma kipo. Huyu hapa Mediali. Umeona Mediali hapa?
Amejali huyo.
Nimeongea naye hapa saa 7:30. Huyu hapa Mediali. Mmemwona? Mimi sifanyi vitu vya kubahatisha bwana.
Anasema mwamba bado yupo.
Chuma kipo, hakuna aliondoka. Tunayemtaka sisi aondoki.
Yaani huyo bosi anaongea, Mwamba Jairut anaongea, Mwamba Mo anaongea, tajiri kubwa Mo. Anako tunayemtaka sisi aondoki. Wewe nikuulize swali, ushawahi kuona Azam amekuja kumsajili mchezaji wa Simba kama vile walivyofanya kwa Yanga? Wanawapola pola wachezaji Yanga, wamempola Faisali. Huku Simba alishawahi? Huku huwezi. Hakuna mchezaji anayemilikiwa na tajiri namba 1 barani Afrika huko kamchukua.
Labda nyinyi mwache.
Lakini kwa sababu Balesa ni namba 2, kaenda kwa tajiri namba 15 barani Afrika, nani Tanzania, kaenda kampola mchezaji, ndo kapola Faisali. Huku hawezi kwa sababu huku kuna tajiri namba 1. Si umeelewa?
Vyuma vitaendelea, wana Simba mna imani.
Vyuma vinaendelea na wana Simba tuna imani, na ndio maana nimewambia watu wajiandae, watenge hela zao katika kwenda kununua nini? Kununua jezi. Jezi zinazinduliwa suni tu, jezi zitatoka, kila mtu anatakiwa apate nini? Jezi yake. Wale wanangu wa Kilimanjaro naendelea kuwakumbusha, msije mkaniangusha. Mwamba ninakuja Kilimanjaro, ndio senta yangu. Kila senta itakuwa na influencer mmoja na kila senta jezi zitatoka kwa wakati. Yaani mwaka huu tunataka jezi zikitambulishwa tu, basi mikoa yote senta zinafunguliwa, watu wanapata jezi zao. Tanzania nzima inakuwa inameremeta nyekundu na nyeupe.
Bwana Simba Day Bongo hapa Dar es Salaam. Neno moja kwa mashabiki wa mnyama.
Tujiandae, tiketi zikitangazwa tu tusigombanie kama nyama. Nadhani tiketi ukichelewa tu Simba Day utaisikilizia nje ya uwanja. Kwa sababu uwanja wa Uhuru sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Idadi ya watu nadhani itakuwa chini ya 40,000. Kwa hiyo inatakiwa tiketi zikitoka tu haraka, tunatakiwa tusigombanie tiketi zetu.
Leo tarehe 21, 25 uzinduzi wa Simba Day Ngorongoro.
Ngorongoro.
Unawaambia nini wana Simba?
Wana Simba wa Arusha watusubiri na wengine wa Dar es Salaam tujiandae. Nadhani leo nimeongea na afisa habari wetu, kasema atatoa utaratibu kesho. Kesho ndo utaratibu mzima utatoka. Tunatokaje Dar es Salaam kuelekea wapi? Kuelekea Arusha. Kwenda kuisupport nini? Kwenda kuisupport Simba yetu na kwenda kufanya ufunguzi wa hamasa za nini? Za Simba Day kuelekea kwenye Simba Day. Na sio tunazindua Arusha. Mwanza, Arusha, wapi, mikoa yote. Sisi tukizindua na nyie kote mtakuwa mzindue matawi yote, mtakuwa mkusanyane kote tuzindue Tanzania nzima. Kenya na Uganda, Burundi, Rwanda kote. Siku ya Simba Day inatakiwa izinduliwe tarehe 25.